Maraga alikuwa Chief Justice lini? Wakati wa Uhuru, si ndio? Wakati Raila alikuwa anapinga, si Maraga alisema ifanywe tena na ikafanywa tena, na akasema Uhuru na Ruto are duly elected. So Ruto was a good man. How comes now Ruto is a bad man to him? So Maraga just wakes up today. Amesoma, si afundishe watoto wetu jinsi ya kufuata sheria. Hajui mahali koti ziko. Sinafikiria anajua koti jinsi ambayo inafanya kazi. Now he wants to become a president. He is a presidential aspirant. Si ndio? So we go to the road. Yeye hajakufa, ni mtoto wa mtu amepigwa risasi. Wakati watu walikuwa wanapigwa, yeye ameshikiliwa, amepelekwa ndani. Mtoto wa mtu ameachwa, amepigwa risasi. Nisikilizeni nchi yangu. Tuachane na hizi vitu. Tuombe Mungu atupe amani na uongozi bora. Siku moja mtakumbuka niliwaambia, nobody is going to win in this. All of us are going to lose. Nobody is going to win. Only peace can bring us, can give us victory. Only peace and love. I'm not lying to you. Maraga wants to be a president. Mwingine kutoka Western wants to be the president. Mheshimiwa Kalonzo wants to be the president. Mheshimiwa Gachagua wants to be the president. Mwingine akiingia, wengine pia watamgeuka. Tunataka tuwe hapo ndani. Naongea ukweli. Hii nchi itatulia siku ile we have 47 presidents. Tupende nchi yetu, tujenge nchi yetu, tuwe watu wa moja. Mtu mbaya awe mbaya. Naivas haijawahi kosea mtu. Mtu mbaya awe mbaya. KFA haijakosea mtu. Yule mwanabiashara biashara yake ilikuwa inabomolewa, hajawahi kosea mtu. We are destroying our own country. Wewe unajua ule moto ukichoma hapo kwa hiyo barabara, hiyo barabara inachipuka. Sasa tutakuwa na mabonde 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 kwa barabara. Alafu huwa ninawaambia mapema, 2007, 2008, those who are in power were rioting. Now they are in power. Their children are rioting. And their children will be in power tomorrow. Their grandchildren will be rioting. Umenielewa lakini? Yes. Nimesema hiyo kwa moyo wangu. I don't support anybody and I'm not against anybody. Tunaharibu nchi yetu. Nimekuambia, nimetangulia kusema mimi nilishikwa nikapelekwanga kotini. Ilibidi nianze kupambana. Koti iko na haki na koti zingine pia ziko na wakora. Ni wale wamepewa nafasi ya kuwa viongozi wa koti kama kina Maraga warekebishe hizo koti. Angetengeneza kamati ya kutengeneza hizo koti ziwe bora zaidi. Tumeweka vijana mochari, tutakuwa na viongozi gani? Na imagine wale watu ambao wanasema mama fulani mtoto wake ameuawa, mama njoo uketi hapa tukuoji, mtoto wako ameuawa. Huyu mtu ambaye anakwambia nitaenda na wewe, yeye mtoto wake anasoma ng'ambo. Naongea ukweli? Anasoma ng'ambo. Hauoni mtoto wake barabarani. Na mtoto wa mwingine akishauawa anamchukua anamwambia tendeni haki huyu, na anasema, anaambia watoto wa wengine twendeni barabarani. Si utoe watoto wako wawe wa kwanza. Mtoto wako akikufa anazikwa kifahari, watoto wengine wanapigwa risasi, unaenda kupiga kelele.
Najua sina mahali pa kuingiza kichwa, lakini mtu atakuja kumbuka. Huyu mtu kabla hajazeeka hivi alituambianga. Niliwaambia na ninarudia leo live, niliwaambia nyinyi mtatamani Uhuru Kenyatta. Niliwaambia hiyo kitu. Niliwaambia tena, nilisema nyinyi uzao wa Central mnamkataa huyu, mtamtamani. Mnakumbuka? Na nikasema mtambembeleza, tungejua. By then mimi ndio nilikuwa mbaya namba ngapi? Saa hii ni dhahabu ambao mlitupa kwa choo. Na watu wa media ndio walikuwa wanasema Uhuru Kenyatta ni mbaya. Hao watu wa media walisemanga Kibaki ni mbaya. Media will always give you what is washing your eyes. Sasa hii mnasema hakuna mtu amejenga hii nchi kama Kibaki. Hakuna mtu ametuletea maendeleo kama Kibaki. Sasa hii I tell you the truth. Mko na magorofa zinajengwa. Si ndio? Talanta Stadium inaisha. Kasarani inabadilika. Several of them zinabadilishwa. I say my part, you say your part. Si ndio? Tuko na mbolea 2500. Tuko na mahindi kiwango kile ambacho kinatakikana. Tuko na ngano. Tunakula, tuko na chakula. Sasa hii tunaweza kuexport mahindi. Tuko na sukari ya hapa ndani. Si ndio? Tunaichoma. Toa huyu, mlete mwingine. Alafu muje mniambie tena. Niliwaambia huyu mtu alibadilishanga nguo, mnakumbuka? Na nikaambia kwa vile amebadilisha nguo mtaona tofauti. I tell you in the before, niliwaambia hizi nguo alikuwa anavaa sio zake. Nikaambia simeona amebadilisha nguo. Hey. Na juzi nikawaambia kitambo ifike mwezi wa 6 next year mtakosa mahali pa kusema. I don't support anybody. I'm telling you the truth. I say things before. Si ndio? Ungenihukumu kama nategemea kuona ndio niseme. I told you before about Uhuru Kenyatta. Now you are crying for him. I told you your economy will be better. Now it is becoming better and better and better with less money. Do you know kwamba hii budget imesomwa hakuna ongezeko la tax nyingi? Do you know that? And the media people are not praising the government for that. Haisemwi. You are destroying a government ambayo iko na 2 years bila kuongeza kodi kwa watu wake, na unaambia watoto wake huyo baba yenu ni mbaya. Unataka kurudisha watu kwa slums za Kibera, na mtu wa Kibera ameenda kuishi kwa nyumba ya ghorofa ambayo iko na taa na stima na maji. Wewe wacha hiyo kitu nataka kutuambia. Rais Ruto does not come from coast, mahali mimi natoka. Lakini wakati mtu ni mbaya asemekane ni mbaya, wakati mtu ni mzuri asemekane ni mzuri. When your government is doing something good, unaona yule babako jirani yako anakwambia huyo babako ni mbaya, wacha akufe uone, utateseka mpaka utaamini. Hawa watu wanaitwaje? Sijui hawa watu wanasemanga wanatetea haki, wanaitwa
Human rights.
Ha?
Human rights.
Activist. Activist analala kwa 5-star hotel. Activist ako na pesa na anaendesha gari na hana kazi. Ametoa wapi? Yeye akiumia anapelekwa Nairobi Hospital. Wewe ukiumia unapelekwa kwa ward nyingine Kenyatta. Akiumia anabebwa na ndege. Wewe ukiumia unabebwa na ambulance ambao tairi yake imetoboka.
Mimi nilikuanga mtoto, kuna vitu sikuwa najua. Leo nalilia nchi yangu. Leo nalilia nchi yangu. Hatuna mahali pengine pa kuenda, hatuna nchi ya kuachia watu. Ile kitu inaniuma ni kwamba Central inachomeka na ni sehemu iliyo nawiri. Huko ndio sijui kuna kahawa, huko ndio sijui kuna majani, huko ndio sijui kuna mvua. Inaharibika, wataenda wapi? Hiyo ndio kitu inaniuma zaidi. Na pastors waliochoma nchi wametulia. Sawa. Wakusikia asikie. Lakini huenda mamako atakuja kuishi na ndugu ya babako ambaye mliua baba yenu nyinyi wenyewe. Mataifa yote yanatuangalia vile tunaangamia sisi. Sudan iko hapa juu, ilianzanga hivyo. Unajua Sudan ilikuanga juu yetu kiuchumi. Sasa imeisha. Somali imeisha, iliangazanga hivyo. Watu kung'ang'ania uongozi imeisha. Mnaambiwa ni haki yenu, imeisha. Imeisha. Na unajua sisi tunapiga kelele kwa sababu hatujakuwa kama Somalia. Rwanda hauruhusiwi hata kutambua kabila lako, haiko kwa kitambulisho. Sababu ishawahi ungua, hawawezi ruhusu lete kitu kama hicho. South Africa ilikuwa inaendelea vizuri, South Africa imeanza kuwa stagnant kwa sababu ya hizi vituko vituko tu. Hatuna mahali pengine. Ikiwa watu wanataka mahali pa kujifunza uchumi ni hapa, elimu bora ni hapa. Angalia ile record ambayo iko kwetu sasa. Ukitaka kufanya maendeleo usiende Kenya, wanachoma kila kitu. KFA ikishatoka wangapi wanapata kosa kazi? Naivas. Okay. Mimi bado ni mbaya. God will judge. Lakini watoto wangu, naomba ndugu zangu wa Central, lindeni ile mali mko nayo. Hiyo ndiyo mali yenu. Tunzeni, msiharibu. Tunzeni. Tunzeni maduka yenu, tunzeni kila kitu. Hiyo ndio inapeana kazi kwa hao vijana. Wale wako Nairobi, tunzeni kila ambacho mko nacho. Hiyo ndio kazi. Na nyinyi vijana wangu, hii nchi sisi tunaishi, tutazeeka, mtaichukua tu ikiwa imeungua hivyo. Na mtoto wako aliona kwa news ukichoma, naye atakwambia baba, mwanasiasa huwa hasikii kitu mpaka atandikwe, atakukujia tu. Naamini nimesaidia mtu. Nilikuwa namuongelesha yule mtu ako kule kwa TV.
Pastor was talking to somebody there at the television, was advising the nation.
Unajua nasikia kuongea, niongee, niongee, niongee tu.
I feel like talking and talking and talking, Pastor says.
Hii SGR ikijengwa, si ilisemekana ni mbaya itolewe? Sasa hii si ni nzuri? Ni nini hatukupinga Kenya hii?
Nenda airports zingine hapa Ethiopia, alafu rudi hapa. VIP lounge ya Kenya inakaa kama jiko lako, kaa kama jikoni yako. And the only thing is to do is to modernize it. And we don't have money to modernize. That is the truth. 14% cannot pay government employees na iweke stima na irekebishe. We need investors. Amen.